Rais wa zamani wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi amefariki dunia hii leo akiwa na umri wa miaka 98. Rais Samia Suluhu wa Tanzania ameweza kutangaza. Mwinyi ambaye aliwahi kuwa rais wa pili wa Tanzania kati ya mwaka wa 1985 na mwaka wa 1995 alilazwa hospitalini mapema Februari na familia yake ikieleza kuwa alikuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa kifua. Nikinukuu kwa ushauri kutoka kwa madaktari wake, familia imeamua kuwa na vyema apate faragha anapopokea matibabu yake hospitalini. Familia inaomba umma kumwombea, alisema msemaji wa familia na mtoto wa kiongozi wa zamani Abdullahi Mwinyi wakati huo wa kutoa tangazo. Mwinyi alijiunga na Afro Shirazi Party ASP mwaka wa 1964 na kushika nyadhifa tofauti za serikali ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama katibu mkuu wa Wizara ya Elimu ya Zanzibar ya mwaka wa 1963. Mwaka wa 1970 aliweza kuteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kati ya mwaka wa 1982 hadi 83 alikuwa waziri wa afya, mambo ya ndani, mali asili na balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Misri kuanzia mwaka wa 1977 hadi 1982, huku mwaka wa 1983 aliteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, na mwaka wa 1984 alichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Letu kama Simulizi Media ni kutuma pole na rambirambi zetu kwa familia ya mwenda zake wa rais huyo wa zamani Ali Hassan Mwinyi na Tanzania yote kwa ujumla.